Azam Sport Federation, michuano hii imeletwa hapa ikiwa ni nyumbani kwako sasa. Labda sasa wewe umelipokeaje na unazungumzaje na wananchi kwa ujumla? Hamasa iko vipi?
Yaani mpaka tulipofika hapa uone kwamba tulishalipokea vizuri sana. Na tuliwasiliana wenzetu wa TFF mwanzoni kabisa na tukakubaliana, na uwanja huu unavyouona haukuwa hivi. Pichi ile ilikuwa ni ya zamani. Tumeingiza greda hapo, limelima, tukaondoa kifusi kile cha zamani, tukaweka kipya. Hizo nyasi tumepanda ni mpya, hizo tumepanda mbegu. Kwa hiyo mpaka hapo unapoona kwamba tumegharimika sana. Lakini sehemu zote za uwanja unazoziona za kukimbia, za mzunguko, zile zilikuwa chafu sana. Zile kuta zote tumepaka rangi upya. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa sana. Na niseme tu kwa ufupi kwamba wananchi wa Lindi hili jambo wamelipokea kwa mikono miwili, wamelipokea sana, na ndio sababu wananchi wote siku nne zilizopita walikuja wananchi wengi sana kufanya usafi humu kiwanjani. Lakini hata leo pia tuliwaita tena, wamekuja wengi sana kufanya usafi. Hatuwalipi chochote. Kwa hiyo wananchi wanahamasika kwa sababu mechi kubwa kama hii ya finali, kama ulivyosema mwenyewe, za Azam Federation Cup, wana hamu ya kuja kuona. Kwa hiyo niseme kwamba sisi kama viongozi tulipokea vizuri, lakini kimsingi na wananchi wetu wamelipokea vizuri. Na kwa nini? Kwa sababu watu wanajua vitu kama hivi ni fursa. Sasa hivi ukienda hapa Lindi, nyumba za kulala wageni tulizo nazo, hotels na guest houses zote kimsingi zimejaa. Sasa ni uchumi, lakini pia kuna watu wafanya biashara ndogo ndogo wengi. Ukienda pale nje, jezi za timu zote zinauzwa, za Azam, za Lipuli, za Yanga, za Simba na timu nyinginezo. Kwa hiyo watu wanatumia fursa. Kwa hiyo mimi niseme Lindi kwetu ni fursa, kwetu ni nafasi nzuri. Kwa kweli tumefurahi sana kwamba tumeletewa nafasi kubwa kama hii katika nchi. Yaani kwa maana sasa tunazungumza ulimwengu wa mpira uko Lindi. Na kama unavyojua mpira sasa ni biashara kama nilivyosema tangu awali. Kwa hiyo tumefurahi sana.
Naam, huyo ni mkuu wa mkoa wa Lindi Mheshimiwa Godfrey Zambi akielezea tu fursa zilizopatikana hapa Lindi mara baada ya shirikisho la soka nchini TFF kuleta fainali hii ambayo zitafanyika kesho uwanja wa Ilulu. Nipo hapa kwa hisani kubwa ya GF Trucks. Sports Lady wako Fatuma Rashid, BOIPLUS TV.